Kuja, aki kitu si kitu ya kumiss.
Yes. Yeah.
Next time nataka baby girl mkuje nyinyi wote mkuwa available, si ndio?
Yes.
Eh.
Habari zenu. Mi ndio chairlady wa Nduthiculture.
Welcome back guys to the show. My name is Babu wa Nyumbani reporting for NAS Media KE. Leo ni siku ingine ya kudonjo kufinish kumalo. We are already at Kutus. This is Kutus Rubis Center opposite Kirinyaga University and we are cruising to Castle Lodge Forest. So katika hizi harakati za hapa, today we are just talking about safety. Kuna mambo nyingi sana za bwembe kwa barabara. This is the 6100 nduthiculture which in a composite the people from Embu, Chuka and Mwea. So we are just going to Castle Lodge to learn about safety. Na vile tumeshafika hapa, tumefika hapa so that we can unite with some other guys who are coming from Kagumo and Kerugoya. So from here we are going direct to Castle Lodge, but before that we are going to show you the way guys are parked here and the way they are rolling their senkes. Everybody is safe. We are having our reflectors, our helmets. Yangu iko tu hapa mahali nimeshikiwa. You're going to see me on the road and we are praying that God is going to enable us to fika pale tuone mandhari na pia tu enjoy also refreshment. Tunajua economy ni tough, but at least hapa na pale unafika pale at least una refresh, kichwa inakuwa fiti, mambo inakuwa mufti. So you can follow us on Facebook at Nyumbani Art Studio. You can also subscribe to our channel at NAS Media KE on YouTube and follow us on TikTok as nas.media. So before we finish, I want to introduce one of the guys around the dealer around this place. Hapa mahali penye tuko inaitwa Rubis. Wacha tuongeleshe tusikie anasema namna gani. Kiongozi, ni aje?
Yes. Mzuri kabisa.
Uko salama?
Kabisa.
Aha.
Yes.
Aha, tuambie majina zako.
Naitwa Mbugua Anthony.
Yes.
Mimi ndiye dealer hapa Rubis ya Kutus.
Yes.
Ndio, na leo tumewakaribisha sana hapa.
Yes.
Na nyinyi ni watu poa, you are very organized.
Yes. Yes.
And I think nduthiculture.
Nduthiculture.
Nduthiculture inakaa ni you guys are ahead.
Yes.
Na tunashirikiana na nyinyi.
Yes.
From your guys nasikia mnasema mafuta ya Rubis ni poa sana.
Kabisa kabisa.
You are most welcome here.
Yes.
Mafuta hapa ni safi, hakuna kitu ya kuogopa.
Yes.
Nduthi zenyu hakuna backfire.
Yeah.
Eh? No backfire, no nothing.
Yes.
Haya, kitu ingine tunataka kuwa introduce ni hii oil ya Rubis 40.
Yes. Yeah.
This is very good oil.
Yes.
Tunawafanyia bei poa na mkikuja hapa service ni free.
Yes. Yeah.
So mkikuja bora umenunua oil, tuko na garage poa na watu wazuri pale kwa garage, service ni free.
Yeah. Yeah. So this is quantity yake inatoshana aje?
Ni 1 liter. This is 1 liter.
1 liter. Mnauza at what cost?
500 shillings, lakini tukianza kufanya kazi na nyinyi, we can always, bei yenu itakuwa.
500 Kenya shillings. Yes. Itakuwa.
Bei yenu itakuwa.
That is very nice.
Yes.
Does that one, kwa sababu tuko na jeshi unajiita Mbugi from Embu, Chuka and also Mwea and some other places.
Wote wote. Wote wote.
Does it mean that if somebody visits any Rubis Center around any other place, they can get that oil?
No, I can't speak for the others, but hapa, I'm speaking for hapa kabisa.
Yes. For hapa.
Hapa Rubis Kutus, tunashikana kabisa.
Yes. Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
That is very nice. I can see you also have a madam here. Maybe she can tell us something.
Mi sitaongea sana lakini kenye tuna advertise sahii tunafanya hii marketing ya 40, inaitwa 40, ni oil ya nduthi, na hivyo venye tu tumesema mkikuja tutawatengenezea bei na mko karibu sana.
Maybe I can ask the kiongozi hapa nimuulize, ndio mtu unajua saa hizi kuna kila nduthi hapa naonanga wanakunywanga mafuta yenye kila mtu anataka.
Yes.
Ndio mtu akuwe moved from the other companies or any other brand aingie kwa Rubis, mnaita Rubis 40.
Yes.
Unaweza waambia what are the benefits of using the 40?
The benefits of using 40, kwanza kabisa, as you can see, this is Castrol.
Yes.
Si, superior product.
Yes.
Kabisa kabisa, without a doubt.
Yes.
Tena hii ni oil ya kutoka kwa station.
Yes.
So hii si zile fake hata kidogo.
Yes.
Hapana, ukinunua oil hapa, you know this is a real deal.
Yes.
Ni oil sawa kabisa, it's not fake at all.
Yes. Yes.
Nduthi yako iko sawa.
Yes.
Yeah.
Thank you very much. Actually, we also really appreciate for hosting us.
Yes.
Mahali kwingine mnakanyaga mnaambiwa tokeni, nyinyi ni watu wa pikipiki.
Hapana, hapa mko karibu.
Yeah. But we really, really appreciate.
Yes.
We are also going to feature you or any other day that we are Coming through this route, We are also going to feature you and we really, really appreciate for the welcoming gesture that you've shown us.
Kujeni. Karibuni sana.
So asanteni sana.
Yes.
Let us proceed. Wale wengine wata bye bye hapa. Mtashukuru sana.
Karibu sana.
Sawa sawa. So guys, that is Rubis Kutus. The dealer here is telling us that ukikuja hapa na senke yako, as long as wewe ni wa nduthiculture, unanunua tu oil, hiyo oil inaitwa 40 ya Rubis na unaweza kufanyiwa service free of charge. So wacha tuende tufike kule mahali kunaitwa Castle. We are also going to show you some nice sceneries on the road. There's Thiba Dam just on your way to Castle, and you guys are going to enjoy. So thank you very much for the support. And right now we are almost around 2.7 subscribers. Hey, hapa kuna manyuki lakini we are coping up with them. So we are almost clocking the 3,000 subscribers. So kama huja subscribe na watch hii channel, maze tufanyie hiyo kitu, fika pale kwa subscription button and also hit the bell so that anytime we upload some new content you can also get some amazing content. So thank you guys. Peace and let's see huko Castle Lodge.
Mimi naitwa Justin Kamau, na represent Bogi ya Kutus, wana matwana, na leo tunaongelea road safety. Peace.
Ni ajeni, ni babu kutoka Juja, na trip ni ya road safety kawaida, helmet, gears ziko tu sawa na ni kufinish tukinice.
Ni aje, ni aje, ni Panya Kanisa presenting Chuka 014. Leo ni tunaongelea juu ya safety manzi, tunataka tujinice, tujibambe, everything will be okay.
Kwa majina naitwa Ibra, tumetoka pande ya Embu, tumekuja mpaka hii side ya huku Kutus ndio tumeet na hiyo mbogi ingine. Tunaenda Castle Forest, and tumeenda kulearn about safety. So ukiniangalia hivyo, gears lazima kama helmet, na hope kila mtu atalearn kila kitu. Kwa na tu direct mwenye alikuwa mbele amefanya kazi mzuri sana na ni wa kutoka pande ya Embu. Anaweza kuja atuongeleshe hapa kidogo ama aongelelea hapo tu.
Mimi naitwa Mbuti kutoka Embu, Nduthiculture hapa Unity siku zote.
Kuna mzairi si utoe toka helmet at least watu wakuone, akakofia hivyo, kashikilie hivyo tu, alafu utuambie jina yako na umetoka wapi na
Uzaoza boy boy, mi naitwa Franco ama Kamasta kutoka Embu na bebeanga PI hapo Oriento, Bwagi Safety, ujiangalie kwa barabara, hiyo tu maisha inakuwa poa. Wagwa.
Kuna haujaongea. Haujaongea.
Ni ajeni. Mimi ndo na represent huko Mwea. Huyo kapteni wetu. Alafu nawashukuru sana.
Habari zenu. Mi ndio chairlady wa Nduthiculture. Mi nimetoka Embu.
Juaji Music.
Yo, ha, ni YT.
Big step foot na wacha footprints tukimaliza shughuli. Big step foot taka pendi moshi ni makuchi cookies mia. Big step foot ski mask na hoodie. Big step foot tukimaliza shughuli.
Yo,
Big step foot ski mask na hoodie.
ni YT.
Big step foot tapananda tujui.
Yo. Young teacher form, young teacher rada, my charge niko fiti, niko na Canadian kush, mina stush, alligator use, NOK rada tunafakurani jango, daily on the road, kufikisha manguango, aluni on the move, sezi stavisha majango, haso mina stoop, sezangusha form, budenga linishoni setting tu machua kiss boy, if you cool, kabaridi dio form, cheza kiadu, sare makangedha wana uradi, huku nikajeshi yangu yote wangabandi, salafu leta tuko jaba wengine murabe, big foot stepper, siko sobe mejitepa, macho vile ni za vampire, unaza sepa, unaza nyonya nyonyoa, nigga you better hepa, zombie zone usingoja you better hepa, big big.
Big step foot na wacha footprints tukimaliza shughuli. Big step foot taka pendi moshi ni makuchi cookies mia. Big step foot ski mask na hoodie. Big step foot tukimaliza shughuli. Big step foot ski mask na
So, well, we are already at Castle Lodge. This is Kirinyaga, and my friend, I'm telling you, it's very, very cold. But I think everybody has enjoyed. You can see the ambience. The place looks very, very amazing. People have been like receiving teachings. Maybe you can come and maybe mnaweza angalia. Watu wamekuwa pale. People are just leaving. We've not recorded the safety teachings because hiyo ilikuwa an in-house meeting, so people were wamesomeshwa and people are just living at their own pleasure. And we've said let's record a few of the ambience around so that you guys can see the way castle looks like. So mnaweza angalia mandhari vile iko. The place is looking amazing, and I think it's a good place for somebody. They have even cottages. It's a good place that you can come along with your omubei or baby girl or your other better half, or maybe for your case, if you're a baby girl, you can tell your man to come around here, mtulie. And the place is looking super, super amazing. The rates are not very, very, very high. So ukikuja hapa tu unajibamba. Although the only thing that is a bit challenging here, there's a lot of cold. Unajua we are inside Mount Kenya and hapo inafaa ukuje umejipanga, like ukuje umevaa fiti. Cold, baridi ni mingi. So that's it. And I think the whole team has really enjoyed to be around this place. We were at the gate, we were signed in. I think the rates are not very bad, I can assure you, and everything is amazing. So if you have missed this road trip, you can also like make sure that you follow us on Facebook at Nyumbani Art Studio and on TikTok at nas.media. And if you're watching this video, make sure that you kindly subscribe, like, and also share to other people who have not like seen this channel. So from our end, we are just saying that everything is nice, and we really, really appreciate the support that you guys are giving us. So make sure that you share and also like the video. So let's show you a bit of the way things look like here, and you're going to enjoy. This place is a bit old in a way. It's historical because I think Queen Elizabeth was here when we were having the state, when Kenya was fighting for independence, and Queen Elizabeth actually became the queen when she was around Kenya at that particular time. I think it was around 1952, and this is one of the places that she had visited before she left for Europe and to be like crowned to be the queen of the Queen of England at that particular time. So as you can see, these are old Houses around this place, and there are also some other cottages inside there. They have restriction. They are restricted to guests only. I think they are reserved. So if you want to pass around or go down there, you must have like a booked with them from that place that we saw down there. So it's a very, very nice place. I think these people, when they come around, they also enjoy the culture. And also for Kenyans, you can just book around. I think this is the only that is around June or July. They play the atmosphere is a bit like dull and cold. So I think around times around January in Kenya, I think we don't have so much cold, and maybe you can plan and visit, or around September you can plan and visit this place. Super amazing. It's cold, but I think with food and maybe your boo, everything can be very, very amazing. So we are just showing you around. We came here as the Nduthi culture, part of the guys were having the meeting down there, like for the road safety, and maybe we've decided we show you a bit of the way this place looks like. And this is Castle Lodge. I think it's a super, super amazing place. I think you inside that place, and they have well lit, I think, water. They have places where they heat the water that is supposed like to be used around. So I don't think you should fear or worry so much. The place is amazing, and I think this is a very nice scene to come around and maybe unwind in the world, in the jungle. Just come and unwind. You refrain from social media. You come and take your time at least. You chill, you enjoy life, not like minding the way other people are doing outside in the normal world. So this is a very good place. Let's go. So guys, we are just leaving this place. It's been super, super amazing day for all of us. Like as you can see behind me, some very, very old houses. They are cottages, but very, very well furnished. Maybe you can come around and maybe with your boo or something like that, and enjoy life. I'm sure that you're feeling the cold breeze, and I think that one can make somebody like to be close to the person that they came around with. It's an added advantage for anybody who comes around maybe with their boo, because I don't think maybe you can survive all alone here. Well, hey, with this cold, man, it's tough. But I think with somebody who has come around here with a boo, everything can be very, very nice. Simon, unaweza tuambia ni aje buda?
Niko poa.
Aha. Mambo iko aje?
Iko fiti, baridi ndio mingi.
Baridi ndio mingi. Castle Lodge imekuwaje?
Imekuwa fiti, wasee wamejibamba
Aha. Aha.
na tuseme ni experience poa ikiwa first time yako.
Aha. Ni a very good experience.
Yeah, ni.
Kuna jamaa mwingine hapa ametujoin, jamaa wa gari anaitwa Kevo. Maybe atatuambia shughuli imekuwa namna gani, experience iko aje. Niaje buda?
Uko fiti?
Aha. Unasemaje? Experience iko aje?
Experience iko by best.
Aha. Aha.
I'm happy to unite with my brothers here.
Aha.
Mi niko nduthiculture na mi ni msee wa Zenge.
Aha. Oh, unaweza pandisha kidogo. Aha.
Mi ni msee wa Zenge.
Aha.
Leo tuko Castle kuunite tuna brothers from other counties.
Yeah. Yes.
Yeah.
Unafeelaje? Mi naona leo wewe hujakuja na senke, wacha kudanganya watu bana. Naona umepura hapa na morenga
Na kuanga na Zenge, mi ni timu Zenge.
Nduthi culture. Leo ni vile umeamua one of your means of transport uitumie.
Nduthiculture.
Ah, unaweza sema
Ndio tena nione vile wasee wana behave kwa njia.
Wewe ukiona kama wewe ulikuwa kama lead car, like unaweza sema experience imekuwa namna gani? I think wasee wamesha sensitiziwa, wamepatiwa masomo. So unaweza sema like generally wasee wana behave aje?
Generally everything ni kuunderstand mtu. Na una understand wewe umetoka asubuhi kwa nyumba, we assume ni wewe uko fresh kwa barabara, huko kwingine kila mtu ni mlevi.
Ni ukweli.
Follow the instructions za barabara hiyo na utaishi. Juu kitu ya kwanza nduthi ni wewe bud. So mimi nikikupiga na gari, wewe ndio utaumia ukuwa mtu wa nduthi, mimi sitaumia. So mimi najua hivyo juu mimi ni mtu wa nduthi na mimi ni mtu wa gari.
Yeah.
Yeah.
Very nice.
Pressure.
So Castle Lodge unaweza sema kukoaje? Experience ikoaje?
Kuko best. Kuko mwenye anaweza taka kukuja camp lazima avae kama mtu wa nduthi. Hata kama unavaa kama slay queen, lazima uvae kama mtu wa nduthi. Climate hapa ni baridi.
Yeah.
Lazima uvae vizuri.
But the whole experience is super nice.
Super nice.
Ah, that is nice.
A best place to be.
Yes.
Yeah.
So mnasikia wadau, eh? Shughuli imekuwa hatari. I think wase wamepata the learning experience, wamekuwa hapa. And I think Castle is an amazing place.
Nenda. Ukienda pale. Unaona ukienda pale?
Haya, kuonesha.
Maji.
Hapa hivi.
Unapiga maji vizuri.
Vile net hapa inasumbua sana.
Ndio tunamalizia shughuli hapa Castle Lodge. We have a lot of people here. The entire nduthiculture has been here na masomo imekuwa fiti. So we're just finishing and actually sisi tulikuja na, well, tulivaa helmet lakini tulikuja na machairman. Ndio tunatoka sisi mambo ya upepo tunaonea view sasa. Well, tuko na a few boys here pia wase wamebaki baki kidogo. They are going to tell us how the experience was na mambo iko namna gani. Ngoja tusikie walikuwa wamekuja juu ya nini. Oya. Semaje buda?
Niko fiti bro.
Uko fresh?
Niko best.
Unaitwa nani?
Mi wananiitaga KE ama Yano.
Ama Yano. Shughuli iko aje?
Leo day imekuwa best. Tumejinice.
Mambo iko to the world.
Nduthiculture to the world.
Una recommend mtu yote kuja Castle Lodge na Senke?
Bana. Manze, haufai kuhata trip ya bike hata moja. Bike ni fun.
Mambo ni hatari.
Mambo imekuwa hatari na itaendelea kuwa hata.
Hatari. Kabisa kabisa bro. Wacha tuongee na msanii mwenyewe The Young T. Wasemaje kiongozi?
Yeah, young charge, young charge, young charge in the area. Young teacher outer 020.
Mambo iko namna gani chief?
Manze niko best manze. Nasikia tu niko best, niko dualala manze.
Kila kitu iko fiti. Kila kitu iko fresh.
Niko fresh jo.
Ah, that is nice manze. So experience imekuwaje?
Semaje?
Naona mmekuja na Punda himself. Mambo iko aje?
Manze Punda ameamua tufikishe area. Tumesikia tuko locked manze, tumemeet wasee wengine wageni wageni jo, hiyo kusocialize imekuwa, tumeona masenke zimesukwa hadi tunashangaa jo.
Ama ni Punda herself?
Mapeng sasa tumeona zile mapeng zimeweza jo zikiwa area.
Zikiwa area.
Tunasema welcome tena Mount Kenya.
Welcome.
Yeah.
Kabisa kabisa bro.
Jo.
Well, tuko na chairman hapa ameshasema sasa sasa tunaenda kuingia kwa Nganya edition. Amesema mambo ni Mount Ololokwe tena.
Yeah.
Chairman, tumekuwa tukipanga hii kitu na haifanyiki. Unataka kuambia mafans aje?
Mchangamke, mchangamke vile inapaswa, tupige sherehe.
Posta ina come through. Mati ni ngapi?
Mati ni tatu na mkitaka tu mbaya sana.
Na ubahatishi. Na private iko pia. Wale watalipa VIP.
Ya madenge maybe.
Ya madenge peke yake. Ama mtu mwenye atafika bei. Kabisa kabisa bro.
Ndivyo hivyo.
So unataka tuwapangie lini?
Inshallah.
Chairman himself.
Unity kwanza.
Unity kwanza.
Ndio tupange sasa trip.
Tupange trip. Lakini destination ni Ololokwe kwanza.
Na tusikae sana huko huko.
Kwa mlima.
Wakitaka ku huko huko. Huko huko.
Kila kitu iko fiti. Ah, very very nice. Sasa tuongee na mkurugenzi mwingine hapa, naona alikuwa amekuja pia juu ya Senke ama nduthiculture. Bro, uko aje?
Mimi niko best, mimi niko best.
Umeona aje hiyo story ya safety? Umeona kama wasee wanatilia mkazo ama iko namna gani?
Kuna wenye wametilia mkazo lakini bado kuna wenye wanalalisha, unacheki. Kuna wenye wamelegeza bado kiasi.
Wamelegeza bado kiasi.
So pale kwa helmet nilicheki bado ilikuwa best.
Kila kitu iko imekuwa mufti.
Kile ilikuwa mufti lakini kuna wenye saa bado waja, si ndio?
Hawajafika bei.
Unacheki?
Hawajafika bei ya shughuli.
Hawajafika ya shughuli. Alafu.
Sasa tuongee na kijana wa mask hapo. Unasemaje buda? Mbona umejificha hivi bro?
Buda. Bana si sana mazee, lakini vyenye mazi si ile, lakini mimi ni msanii yule adsen si watu tunaloga si huku Kirinyaga watu na banja sasa tukaingilia huko Kaso huku bana sini cheki sana sana ya wasanii wenzangu mimi nawaambia sasa tukue kama marafiki united pamoja, tujaribu kusaidiana, unihelp mahali unajua na mimi nikuhelp mahali unajua, to grow up, ngoma zetu ziinuliwe.
Kwani wewe ni mkora buda? Mlete, mlete. United. Kabisa kabisa.
Asante.
Ngoja tuongee na baby girl. Naona this is the hottest baby who came around today. Hey, baby girl, kwani wewe uko na hot Energy inajiregenerate kwa sababu mimi karibu kitu yangu hata nimeitafuta nikiwa huko ndani nikaikosa. Kwani wewe joto yako inatoka wapi?
Manze, joto yangu ni special. Unaona hadi sina sweta. Mimi ni bazuu manze.
Ai, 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 ai. Bro, anyway, for viewers wenye wanafaa kukuja hapa Castle Lodge, ukikuja unakuja na baby girl kama huyu. Kitu tu unasikia damu bado ni moto. Mimi bado na freeze lakini baby girl bado damu ni moto na hajavaa kitu, hajavaa kitu. Anyway, shughuli imekuwaje?
Imekuwa tu best, hiyo day imekuwa best, nimeenjoy. Imekuwa like nimeenjoy for to the forest manze.
Yeah. Kila kitu iko fiti.
Imekuwa tu poa.
Wewe unarudi mpaka wapi?
Iko fit. Narudi hadi Kianyaga sahi.
Hadi Kianyaga.
Walai.
That is nice. So wewe hata hujashtuka ati baridi nini, lakini kufinish kumalo.
Aha. Ai. Kufinish kumada manze.
Kudonjo ndio kudonjo ndio kudunda.
Kudunda. Kudunda manze.
What do you want to tell other babies who never came?
Aha.
Maybe they were fearing, maybe the shughuli ni mbaya.
Haijakuwa tu bad, imekuwa tu best.
Yes.
Ai, wenye wako kuja, aki kitu si kitu ya kumiss.
Yes. Yeah.
Next time nataka baby girl mkuje nyinyi wote, mkuwa available, si ndio?
Yes.
Eh.
Very nice. So we are just finalizing everything here. You can see the whole clan is just behind me. Na kila msee anasema we are just waiting for the next trip. Na kila kitu tutakuwa mufti mazee. So make sure that you subscribe to NAS Media KE. Tunaenda kuwapangia trip ingine noma hapo. Hiyo itakuwa ya Nganya edition. Nganya edition. Na chairman ako hapa amesha approve, amesema mambo tupange, kila kitu iko mufti. Destination ni Mount Ololokwe, so we are going to give you a very, very nice poster so that we can make sure that everything rolls out nicely. So fika pale YouTube, subscribe to NAS Media KE, make sure that you share, you like, and don't forget to hit the bell so that anytime we upload new content, you can check and you can also see our new content. So follow us on TikTok at nas.media or on Facebook at Nyumbani Art Studio, na pia ukitaka unaweza angalia lebo hapa nyuma, kitu inaitwa NAS Media KE. Unaweza fika pale na mambo itakuwa iko mufti kabisa. So in the meantime, we're just saying bye to Castle Lodge Forest and we are going to meet next time on the next episode. So bye bye and keep safe, guys.